Ukimwomba mtu hata glasi ya maji utaanguka mbele ya macho yake. Wacha kuwa muomba pesa. Na wangapi katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha, waweza kumwona mtu amehifadhi Qur'an, Allah amempa neema ya kuhifadhi Qur'an, ni imamu wa msikiti, watu wakakimbia pale msikitini kwa sababu ya tabia ya kuombaomba. Usi tabia nzuri kabisa, itakuharibia alaka yako mpaka na binadamu wenzako. Na ndio ile sahaba alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema dullani ala amalin, niongoze katika amal ambao nikifanya yuhibbuni Allah subhanahu wa ta'ala wa yuhibbuni annas. Nifanye nini? Nifanye matendo gani nikiyafanya Allah atanipenda na watu watanipenda? Wajua hilo jambo ni gumu sana. So mara nyingi yale mambo yanamridhisha Allah hayawaridhishi watu. Kwa hivyo ili swali zito. Qala izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima fi aidi nnas yuhibbuka nnas. Ipe mgongo dunia, kuwa na zuhd na hii dunia, Allah atakupenda. Kisha uvipe mgongo vilivyoko katika mikono ya watu. Jifanye kama wewe huoni kabisa, yule amejaliwa kadha wa kadha katika dunia, wachana naye. Ikiwa imekujia wewe bila wewe kuomba, la bas, alhamdulillah, Allah amekuletea, wataka chukua, ukitaka kataa, lakini hukuomba. Na mara nyingi nasema kuwa ukimwona talib ilm ana tabia hii kuwa awami vyaona, aenda kwa huyu, aenda kwa huyu, aenda kwa huyu, hadha la yuflih fi da'wati, huyu hawezi kufaulu katika da'wa yake, hawezi. Kwa sababu sisi tunataka kuwaita watu katika karamu ya akhira ili tuwaelekeze biidhnillahi taala pamoja na sisi katika kuelekea peponi. Kisha wewe enda kwenye karamu yake ya kidunia, atakusikiza vipi bwana? Na wewe nenda kasome tarehe ya wanawavyuoni uone watu walivyoishi katika maisha magumu sana, wakati walikuwa na uwezo wa kuzungumza mpaka na makhalifa wakati huo, wakati wa khulafa, aweza kwenda kwa Amir al-Mu'minin na akamsikiliza anachokitaka akampa, lakini hafanyi hivyo, bali aweza kuletewa akakitoa sadaka. Nenda kasome kuhusu Imam Ahmad rahimahullah na wengineo katika wanaovyuoni, utashangaa wallahi. Waweza kusema huyu mtu bwana ana ghuluu huyu, alikuwa yuwajua yafanya nini. Na ndiyo maana mpaka kesho mimi na wewe tuwataja katika hivi vikao tunavyoishi. Kwa hivyo talib ilm atakikana ajilazimishe sana at-ta'affuf, ajizuie sana kutokamana na vilivyomo katika mikono ya watu. Afadhali ule mkate na chumvi, hakuna mtu yuwajua. Akikuona aje kukwambia hebu nikopeshe 100,000, kumbe maskini hata 20 mfukoni una. Kwa nini? Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf la yasaluna an-nasa ilhafa. Mtu asiyewajua aweza kuona akasema wale matajiri kweli kweli, si ndio tunavyoambiwa sisi na mahizbi salafiyun, kwa vile wana pesa, wana asi pesa. Hamjazoea watu kutoomba. Nyi mmezoea shekhe pangu pakavu ntilie mchuzi, maalim njugu. Hao ndo mmewazoea katika mujtamaa wenu wa Mombasa. Kweli wamezoea mashekhe wale, na mimi nipe nipe, inshallah hutoliona biidhnillahi taala kwa salafiyun, hutoliona hilo. Si tabia ya Muislamu aslan. Wacha talib ilm, wacha mtu anayesimama kulingania katika sunna, si tabia ya Muislamu nyosha nyosha mikono kwa watu, la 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 la. Na ni tabia imeenea sana huku kwetu. Sheikh Muqbil rahimahullah ana kitabu kizuri chaitwa Dhammul Mas'ala. Ukikipata kakisome biidhnillah. Ukikisoma hicho kitabu ukakielewa vizuri, maisha yako utonyosha mkono wako. Risala ndogo tu, Dhammul Mas'ala, amekusanya ndani yake ahadithi nyingi zinazozungumzia hili suala. Rahmatullah alayhi.